Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharafa al-anama bi sahibihi al-maqami al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mauludin hawa sharafan wa fadla wa sharafa bihi al-abaa wal jududa mala'a al-wujudi biwujudihi adla. Hamalathu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La ilaha illa Allah ufni biha umri. La ilaha illa Allah yughfar biha dhanbi. La ilaha illa Allah akhlu biha wahdi. La ilaha illa Allah adkhul biha kabri. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Bu'itha litawhid alkalima wa likalimati tauhid, fabalagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara wa ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiya wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha salatan daiman mustamiran ila yaumi nalqa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Walladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatuhum in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum layaquluna munkaran minal qawli wa zura wa inna Allaha la'afuwwun ghafur. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Ndugu zangu Masjidi Bilali, ni shukurani zangu za dhati kwa Allah baada ya kimya nafikiri labda cha miaka, Darasa zetu hizi za kufululiza zilikoma, tulitiania mpaka mwezi wa Ramadhani kwamba tutakuja, lakini hatukuafikiwa kuja. Lakini leo biidhnillahi lkarim ni Alhamisi ya tatu katika utaratibu wetu. Nimetoa mpaka ripoti na kuja, lakini siku hizi siishi Kiwalani, naishi Kibuguruni. Ukijua ni siku zimekwenda, mji umebadilika mashallah, na msikiti pia umebadilika. Nataka kuingiza gari yangu nakuta na fensi ipo, alhamdulillah, mashallah, mabadiliko mazuri. Na kuijenga misikiti ndo amri za Bwana Mtume Muhammad. Ijenga misikiti fiduri, isiwe porini, kwenye miji hasa watu tayab, kisha ipambwe, kisha isafishwe. Yani inatakiwa misikiti iwe mizuri kuliko hata nyumba zetu na tunazoishi. Kwa hiyo nakupongezeni, niseme hani allakum, kongere zenu hizi kwa kuifikiria misikiti, khasatan Masjid Bilal. Kiutizama juu utafikiri mashaallah uko ndani ya ndege. Mwenyezi Mungu akulipeni insha Allah kwa yale mlioyafanya. Ndugu zangu wa Kiislamu, inatakiwa tukikaa katika makawanda haya, katika jalsa hizi na vikao hivi, inatakiwa tukae majlisa almuaddab amama almuaddib Sayyiduna Muhammad, kikazi cha mwenye kufunzwa adabu na Mtume Muhammad, ili tukitoka katika leo Masjidi Bilali, wazee kwa vijana na watoto, tuwe tumemtambua Mtume yeye ni nani, ili tukamsifu Mtume, tukamtangaze Mtume na kumfuata pia. Japo masala haya hatuanzi mimi na wewe leo, alianza kumtangaza Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya ubora wa tabia. Ni aya fupi yenye taukid kadhaa ndani yake. Wa innaka, nun ya harfu taukid, la ala lam ya harfu taukid, alazim, hata ile sifa ya mwisho bado kusisitiza masala haya haya, tauqidatun athqalu min aljibali fi ayatin wahid. Hata Bwana Mtume katika hadithi aliyopokea Sayyidina Anas alishawahi kusema innama bu'ithtu liutammima makarima alakhlaq. Hadithun mu'jazul mabna walakinaha adhima almaana. Ni hadithi ndogo paseji yake, lakini faida zake ni kubwa. Anasema hakika si vinginevyo, sikutumilizwa mimi, ila mimi nimekuja kutimiliza au kukamilisha tabia nzuri. Ulamau nahwu wanasema ikitumika mara nyingi ya adatu hasli ambayo ndo innama, basi utadhani mtu kaacha mambo yake yote kaja kudili na jambo hili la tabia, akhlaq. Lakini pia katika hadithi ya Sayyidina Jabir Mtume alieleza akasema, inna ahabbakum ilayya wa aqrabukum minni manzilatan yawma alqiyamati ahasinukum akhlaqa, anayependeza kwangu mimi, yani kipenzi cha Mtume, na atakayekaa dawati moja na mimi siku ya Kiyama Miongoni mwa Waislamu na madhehebu yao tofauti, ahasinukum akhlaqa, awe Ansari Sunnati Muhammadiya, awe Sunna wal Jamaa, awe tariqa, awe tabligh na kuendelea. Anayependwa na Mtume Muhammad sio dhehebu lake, ni yule ambaye ana tabia njema. Sawa, haya madhehebu yalianza na yalikuwepo mengi zaidi ya hayo manne, na mengine yalikufa njiani yenyewe. Anayependeza kwa Mtume ni yule ambaye ana tabia njema, akhlaq. Wa inna abghadhakum ilayya, na anayechukiza kwangu mimi, adui wa Mtume, wa ab'adukum anni manzilatan yawma alqiyama, na atakuwa pia mbali na mimi siku ya Kiyama. Yani ukimtafuta mtu ambaye atakuwa mbali na Mtume siku ya Kiyama, thalathu asnaf, Mtume akasema athartharuna walmutashaddiquna walmutafaihikun. Hao watu watatu kwangu mimi nitakuwa sitaki hata kuonana nao siku ya Kiyama. Atharthar, mtu wa mwanzo, kathirul kalam, ni mwenye maneno mengi lakini machafu, anazungumza sana bila kipimo. Ulimi wake ni mbaya na ulimi wake una chuma yaliyokuwa mabaya. Ulimi unang'ata mara nyingine zaidi ya meno. Ulimi hauna mfupa, lakini mara nyingine unaweza ukavunja hata moyo wa mtu. Ulimi, mtu akizungumza sana, mara nyingine ataongea na maovu. Asukutu salam, mara nyingine kukaa kimya nkusalimika kukubwa. Kwa hiyo pia mtu cherehani, alhasir mutatharthirun, anazungumza lilokuwepo na ambalo halipo. Huyu Bwana Mtume hampendi, anamchukia sana. Haya yote ni madhara ya ulimi haya. Na mwingine Mtume hampendi, anaitwa Shaddaq, anafanana na tharthar, lakini yeye huyu tatatawalu ala alkalam, ni mtu anayedandia dandia vilma maneno. Akiwasikia watu wanamchefua mzee fulani, wanamzungumza kwa mbaya fulani, kana kwamba yeye anajua zaidi kuliko wao, anaongezea. Na wanasema ameitwa Shaddaq, hata akiongea mdomo mara nyingine anabadilisha, na akikosa ya kuongea basi ataongea hata ya kwake. Lakini mutafahik, sahaba walikuwa hawamjui, wakauliza waman mutafahik ya Rasulullah, je, huyu mutafahik nani? Akasema ni yule ambaye mutakabbir ala kalamihi, anaongea kijeuri jeuri, kifedhuli, amejaa ujeuri na majivuno na majigambo katika maneno. Anaweza akamwambia mtu maneno mabaya na mara nyingine anamtukania katika mimbar, lakini kauli zenyewe za nyodo nyodo hizi, akamradi fulani na kejeli ndani yake. E jamani, Mtume watu hawa hawataki atakuwa mbali nao siku ya Kiyama. Tasihihi ziko, lakini sio kukejeliana na mazungumzo ya kujivuna, hata kama unajua. Mara nyingi wale wanaojua mbele za watu wanaona kana kwamba hawajui kitu. Hata Mtume akaulizwa an fulanan jaratuna, yuko mtu fulani anasali sana, anafunga, lakini ana maneno mengi mabovu. Mtume asema hiya fi nnari la khaira fiha, huyo anakwenda motoni tu. Ina maana ukimsachi Muislamu mzuri, pamoja na yote tulioambiwa tuyafanye, ahasinukum akhlaqa, ni yule mwenye tabia njema na tabia nzuri. Kabla sijakuambieni baada ya leo nini, nikupe wasifu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia zake njema. Zilishuka aya kutoka kwa Mwenyezi Mungu zikisema, Wa andhir ashirataka alaqrabin. Huu ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na mtume haongei kwa utashi wake isipokuwa ni wahai. Wa andhir ashirataka alaqrabin, Muhammad, tunakutuma sasa waonye ndugu zako, waonye babu zako na baba zako na ammi zako na wajomba zako na dada zako na shangazi zako na familia yako. Na hii ndio asili ya dini, qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu na moto. Asili ya dawa, usitengeze nje na ndani kumeoza. Lakini leo sisi kwa sababu dawa hatujaitekeleza miko yake, ukimtizama shekhe na mke wake hata hawafanani, ni aibu ya hali ya juu. Mara nyingine mke wa mwalimu lakini hasali, nani mshirikina, na asiwe mshirikina na biashara haramu mara nyingine anafanya. Mke wa imamu lakini anafanya riba, mikopo ya riba na kuendelea. Mtume ilipokuja wasia huu alikusanya familia yake, ammi zake, wajomba zake, babu zake, akiwemo Alwatan Abu Lahab, tabbat yada abi lahabin wa tab. Akawakirimu, kisha akataradhilia, akaomba ruhusa, akasema nataka kuzungumza na nyinyi wazazi wangu. Angalia adabu ya mtume, yeye si mtume wa Allah, lakini anaomba ruhusa. Sawa, anajua sikio halipiti kichwa. Na mazungumzo ya kuzungumza na nyinyi baada ya iftari ya muda mchache tulioipata hapa, mtanipa ruhusa wazee nizungumze? Wote wakaambia zungumza. Abu Lahabi kana tawila almada, mara nyingine alikuwa akiona mbali, akaambia stop kwanza Muhammad, hata kama wamekupa ruhusa hao, mimi bado, mimi nakupa ruhusa kwa masharti, zungumza utakavyotaka, lakini usianze yale mambo yako ya Mungu mmoja, zisianze risala na dawa hapa Muhammad, utakuwa unatukosea, nasi tuna dini zetu, tutakutia mikwaju Muhammad, hapa kitakuwa hakieleweki. Adabu ya Bwana Mtume Muhammad, alivunja kikao, hakuzungumza, alizungumza siku nyingine. Wallahi hakuzungumza Bwana Mtume Muhammad, akasema kikao kimeakhirishwa, siku nyingine tutazungumza. Ndio yule mwenye kusifu akasema, laqad faka nabiyin fi khulqin fi khalqin wa fi khulqin wa fi karamin. Yeye Mtume Muhammad amewapita mitume wenziwe tabia, yani Nabii Allahi Adam, Isa, Nuhu, Ibrahim, zile tabia zao hata uwachanganye hawafikii theluthi ya tabia ya Muhammad al-Mustafa. Hata umbile, mtume ndo ashraf makhluqati llahi ala al-atlaq, hakuna mwenye ubora kama Mtume Muhammad. Hata ukarimu hakuna aliokuwa karimu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana ajwada nnas, kana la yaruddu yadi sail. Hata siku moja Mtume hamrudishi mikono mitupu anayeomba. Hizi zote ni katika tabia zake. Maanake ukisema tabia, wanawachuoni wanasema ukisikia khulq au ukisikia tabia, basi ni mambo matatu. Mtu akiwa na vitu vitatu, huyu ana tabia njema na peponi atakwenda. Maanake watu wengine wajua tabia nzuri ni kusali tu, ni kutoa nasaha tu, nayo ni sehemu ya tabia, lakini msingi wa tabia ni vitu muhimu sana, vitu vitatu. Maanake tuna watu wawili muwajue, tuna mtu ni hasanuddin sayyiatul khulq, wamo humu. Kuna mtu ni mzuri wa dini lakini mbaya wa tabia, wamo hawamo? Utamkuta anafanya dawa mitaani huko, utamkuta amehifadhi msahafu ndo anatusalisha tarawehe nzima, akipita kama kinanda, ndo mwadhini wetu wa dhana yake, masha Allah. Dua gani haijui, kitabu gani hakusoma, lakini msiba aliokuwa nao tabia, Hata mke wake hamwezi kwa tabia zake zilivyokuwa mbaya. Huyu chora X moja kwa moja, wala Uislamu haumuhitaji mtu kama huyo. Hasanuddin sayyiatul khulq. Na mara nyingine mmoja akasema, wala hatuwahofii fi maadui wa Uislamu kwamba kuharibu Uislamu, lakini mara nyingine tunawahofia duatul muslimin, walinganiaji wa Kiislamu, zile tabia zao mara nyingine zinawatoa watu katika hii dini. Lakini kuna mwingine sayyatuddin husnul khulq, dini yake mbaya, lakini tabia zake nzuri. Unamkuta hasali, lakini akisikia watu wamefiliwa anakwenda. Unamkuta hafungi, lakini aloelemewa anamsaidia, anatoa. Hata huyu naye pia hatakiwi. Anatakiwa mtu awe hasanuddin wa husnul khulq, asiwe mzuri wa dini mbaya wa tabia, asiwe mzuri wa tabia kini mbaya wa dini. Muislamu atakiwa awe mzuri wa tabia na awe mzuri wa dini vile vile. Huyu ndo tunayemtafuta, na watu hawa ni wachache kweli kweli. Kwa hiyo ukisikia tabia njema, kitu cha mwanzo kabisa tarikatul wajhi, yani ukimsikia mtu ana akhlaki njema utaona ni vitu vidogo, lakini ni mtu ambaye uso wake una bashasha na wenzie, kila mmoja anacheka naye, ndo maana yake. Lakini kuna baadhi ya watu hawacheki na watu, hasalimii watu kwa sababu kaajiriwa kampuni fulani na mambo yake ni mazuri, au kwa sababu fulani ni mtu wa bidaa, yeye kajua dini, basi akikusalimia anahisi anasalimiana na khurafi, unamwaibisha mwenzio, anakusalimia. Uislamu huo haupo. Mtume alikuwa anasalimia mpaka watoto wadogo. Tizama Mtume, ilikuwa Mtume mpaka watoto wanawaanzia salamu, na Mtume ilikuwa ukimsalimia ule mkono anakupa, hakuachii mpaka umwachie wewe, alafu anageuka mwili mzima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mapenzi, na akatuhimiza tusalimiane, na akatuambia khasatan, wala tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu, pepo hampati mpaka tuwe na imani, ndo msingi. Lakini imani haipatikani mpaka tupendane Waislamu. Na ndio maana Mtume mara nyingine kana yamzah, alikuwa akifanya maskhara, utani na masahaba, mara nyingine kuondosha ule usiriazi. Yani Uislamu haumpendi mtu anaitwa stone face au mutawasir alhazan, muda wote kanuna. Yani kuna watu wana serious, hata kama akiwa shekhe kumuuliza swali unaogopa. Lakini Bwana Mtume mpaka watoto wadogo akimdandia, akifanya utani. Kwa hiyo utani pia ni katika sunna. Watu wa msikitini anafanya utani na wao, nyumbani kwake ufikiri itakuwaje akikimbizana na wake zake? Mimi na wewe haya kwetu ni haramu. Hii dini mpya, tuna ukali kweli katika dini. Mtume anasema yasiru wala tuasiru, haya mambo ya dini yafanyeni mepesi basi, msiyafanye uzito. La tushaddidu dini, usifanye dini ngumu, kwa sababu hajaifanya mtu dini ngumu isipokuwa imemshinda. Bashiru wala tunafiru, wavuteni watu msiwafukuze. Lakini fatawa zetu hazina ikramu hata kidogo. Hakuna bahati mbaya kwetu sisi, hakuna kupeana udhuru, ni kukunjiana nyuso. Kwa hiyo ili si jambo dogo, ni jambo kubwa kuwa na bashasha na watu. Lakini mimi na wewe katika mimbari hizi Mtume ametuhusia tuwe na bashasha, ndio sehemu za kukatana mapande, kwa sababu hayupo katika akida yako, katika kundi lako. Kwa hiyo maanake kuna baadhi ya watu wanatembea mfukoni na pepo na moto, kimkalia sawa tu, inshallah we peponi, akikuona hakuelewielewi motoni. Fala tuzaku anfusakum, msijitakase kiasi hichi. Kwa hiyo jambo la mwanzo la tabia njema na mtu kuwa bashasha. Wanasema Mtume kana mumbasitul wajhi mubtasimun, Mtume alikuwa mkunjufu wa uso Alafu mara nyingi alikuwa mwenye kutabasamu, na akajalia hii ni sunna na ni ibada. Atabassum inda wajhi akhika sadaqa, kutabasamu kwenye uso wa mwenzio akikusalimia, salamu alaikum, ukatoa tabasamu, wa alaikum salam wa rahmatullah. Umetoa sadaka, umegharamika nini? Salamu alaikum, wa alaikum salam. Sasa ndio umefanya nini? Wa alaikum salam, toa tabasamu. Maana ya tabassum aqallu dhihk wa ahsanuha, maana ya kutabasamu ni uchache wa kucheka na ndio kicheko kizuri. Mtume alikuwa akitabasamu, na ulama anasema ukitabasamu kuna muscles 8 zinafanya kazi kwa wakati mmoja usoni. Na tungekuwa tuna tabia tu hii ya kucheka na kufurahi, yani kuna baadhi ya watu wanajua kuwa na huzuni ndio kwenda peponi, hilo halipo. Kwa sababu tungekuwa tuna tabia ya kucheka, hizi famasi zingefungwa. Lakini kwa sababu ya mtu kuwa stress nyingi, uchungu mwingi, mara nyingine itatengeneza ulcers chronic, magonjwa mbalimbali. Zurufu haziishi na ndio maisha. Mara nyingine lazima utafute mambo ya kukupa furaha, mpaka baadhi ya wanazuoni wametunga baadhi ya hadithi zao, angalau mtu akizisoma anacheka, kama za kina Majnun Leila zile, alimradi kujiondoshea huzuni, na Mtume alikuwa hivyo. Kwa hiyo jambo la mwanzo kutabasamu katika tabia nzuri. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana, badrun nada. Hili linaongeza mapenzi na ni tabia njema, yaani kutoa chako bila ya kuomba, kusaidia wenzio. Leo hii mimi na wewe mpaka mtu mjue anakuhusu na unatoa kwa faida, nikikupa itakuwaje? Tena unamkuta mtu huyo anasimamia taasisi ya Kiislamu, hata Waislamu wenzie hawapi, na akiwapata kidogo kitaandikwa, na huyo mtu akichelewa kukirudisha atadhalilishwa. Mtu mwenyewe mwalimu wa madrasa hana kitu, toa basi. Anayetoa ni mkarimu kweli kweli. Miongoni mwa tabia njema Waislamu ni kutoa, na ushahidi wa kutoa suna za Mtume ni nyingi. Hii suna hii tuitekelezeni. Hii suna, kama sisi tunapenda sunna, hebu wote tuingie katika hii suna. Suna yenyewe inasemaje? Kana la yarudu yadisaili, ilo tosheka nalo, alikuwa harudishi mkono wa anayemuomba. Mimi na wewe mara ngapi unacho na humpi? Mtume hana, basi anakupa hata njia au hata maneno mazuri basi. Leo mtu anakuja kukuomba ndugu yako, pengine ni mkopo, unamtangazia kwa mkeo na mpaka vitoto vyako vinajua yule mzee hana kitu, kaja kukopa leo, na haumpi. Na hata ukitoa unauliza baada hapo nitapata nini? Jamani, Uislamu ndo huu. Sio kwamba Uislamu mpaka ufike Maka, ufike China, ufike haya mambo madogo ndo ibada na ndo maisha, na watu watakukumbuka kwa kheri hizo. Fulani mashallah amefariki, simsahau, alishawe. Angalia hizi nguzo hizi za msikiti, mmenisikia wazee wangu? Hizi nguzo za msikiti, alotengeza nguzo hizi za msikiti mimi namjua, ni yule mzee wa Tabora, nimesahau jina lake, Sheikh Suleimani tunamuita. Maanake msikiti huu aya marembo na msikiti ule wa Islah, Masjidi Islah ni yeye. Namkumbuka kwa sababu alishawahi kuwasha moto katika kifua changu. Nilikuwa nikija kila mara katika darsa, yule mzee anatasadaka 10,000, 10,000, shika hii, lazima upate nauli, tia mafuta. Na yeye mwenyewe hana kitu. Alikuwa mapenzi na msikiti huu ulikuwa unaongoza sana katika mimi kunipa nauli. Siku hiyo naambiwa Sheikh Suleimani yuko Tabora kafa, nilimkumbuka kwa dua njema. Na mwingine mzee wangu mmoja, samahani na kufananisha vibaya, alikuwa akipenda kuvaa mavazi kama ya mzee wetu, alikuwa akikaa hapa. Alivyokaa hapa hana kitu, mimi ndo namfahamu. Basi kila nikija darsa yule mzee akiwa hana cha kunipa maskini haji muhadhara.
Na hao ndo waliokuwa wakinilea katika huu msikiti, labda wamekufa, ndo maana siji sana. Basi mzee huyu alikuwa ananipa mpaka naona hana kitu, namkatalia mzee. Basi ambia shekhe, lazima lazima, jambo unalokuja kutukumbusha ni kubwa. Basi ilikuwa Alhamisi kama ya leo, nikampa mkono tukabusiana, nikamwambia waila liqa, inshallah Alhamisi ijayo. Akaniambia, naomba ukija mwanangu utusimulie kisa cha Iskandari Dhulqarnain, yasalunaka an Dhulqarnain. Nilikisimulia, akaniambia ukija tunakuomba utukamilishie. Nikamwambia inshallah. Nakumbuka mimbari hii nikamsalisha mzee yule, tukaagana, akanipa nauli yangu, mimi naondoka. Alipofika nyumbani kafariki mzee yule. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ati kitabahu biyamini. Semeni amin. Mara nyingine pengine mimi ndo nilikuwa na uwezo wa kumsaidia kuliko yeye. Ndio maana ukaambiwa kutoa ni moyo, sio utajiri. Sisi tukisikia mlango wa kutoa unaanza kujifikiria, haya nitoe nini mimi mwenyewe wa kupewa. Haya, Mtume maisha ya ufukara ameishi pia. Naam. Tena sijui siku hizi ni nini, utakuta wale watu wanaojinasibisha na dini ndo wabakhili wakavu. Hata ikipita sadaka utamkuta mtu amevaa vizuri, lakini yule aliovaa tu t-shirt na jinzi ndo anachangia. Na yule Muislamu wa kuswali kila siku kana kwamba ameambiwa ili jambo la kutoa kwako alikuhusu, akitoa basi shilingi 100, shilingi 200, baba mzima na kanzu hizo umekuja kutuletea shilingi 100. Wewe mara nyingine ungepewa shilingi 100 na mtu pengine ungempiga usoni, unanipa shilingi 100 nisaidie nini? Lakini ndio hivyo. Tabia ya tatu wanasema kaful adha. Jambo la tatu ambalo utaitwa una tabia nzuri, kaful adha, ni mtu mkono wake kuzuia usiwadhuru wengine, watu wasidhurike. Wacha kuzini wake za watu, wacha kuharibu mabinti za watu, wacha kupoteza vijana wa watu, wacha kuoa watoto wa watu na kuwaacha, kuwafukuza. Yani we fisadi. Kila mtaa kuna alama pale, kuna binti kamuoa kamtelekeza kamwacha. Huku kuna binti ana mimba anayekimbilia BAKWATA huko aombe misaada, hamhudumii. Huku kuna mzee mmoja kampiga kamwibia. Hii si tabia nzuri hii, anayejinasibi. Tena mimi nashangaa, Uislamu umekataza, umekemea mauaji, ukasema atakayeua mtu mmoja kaannama katala nnasa jamia, utafikiri kaua dunia nzima. Lakini leo nawashangaa watu wanaoishabihisha dini na kuua. Mimi siku moja alinipigia mtu simu, na wananipigia wengi na wananitumia message, waambia shekhe, acha dawa zako hizo za kuzungumzia Mtume kalatende na mkewe, zungumza dawa za kiume. Sasa nasema kumbe uwanja wa dawa kuna dawa za kike na za kiume. Nikahoji ni zipi za kiume? Twende shekhe Alshababi Somalia, tukafanyeje katika nchi hiyo? Jihad. Hizi kaziona sio dawa. Nikamwambia mimi nilichoweza ni hiki, na wewe ulichokiweza nawe kioneshe. Tabaa ni kheri, ni kheri. Hii mihadhara hii ndugu zangu ina miaka mingi sana tokea naianza, miaka 7 imepita takriban. Yuko bwana, Mwenyezi Mungu amrahamu alipo, lakini huyu bwana pia alikuwa akisema hii mihadhara hii mara tabia njema. Mihadhara gani? Waislamu wanadhulumiwa, ongea mambo mazito. Nikamwambia ongea wewe, mimi nitaongea haya, wewe ongea wewe. Alithubutu mpaka hivi sasa tayari ashaingia hatiani. Sasa mchango wake tunauona si katika dini ni upi? Lakini tokea siku hizo mpaka leo mimi bado nafanya dawa. Watu wangapi? Qul na'amalu, Allah asema hebu fanyeni kazi. Fasayara Allahu a'malakum, Mwenyezi Mungu ataona na mtume na watu. Ukimsikia tu mtu analia, Sheikh Uthmani we nini umeongea maneno mazito, mimi sipatani na mama, naenda kumwomba radhi leo.
Ndo tayari hivyo, kazi ishaanza kutendeka, utaka nini tena? Bado dawa inaendelea, watu wanatoka, na watu ambao wanasilimu kupitia hadhara kama hizi ni wengi, na mara nyingine wanatufuata kwa sababu wanafurahia hizi njia tunazonasihiana, adinu nasiha. Sasa ingekuwa na mimi ningefanya hatari na jazba hizo, hizi hadhara hazisikiki, faida yake ni nini? Think before you talk. Kwa hiyo akhlaki, ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu atupambe na tabia njema. Leo tuguse kidogo husus ikhtiyari zauja. Nizungumze na kina baba. Nimeizungumza suratu Mujadala au Mujadila. Mwanzo wa hii aya inazungumzia masala ya ndoa, na hii ndoa nitaigusia kidogo sana, namna ya kumteua na kumchagua mke. Na mara nyingine watu tukizungumza maudhui kama hizi kwa kukosa shukurani na uelewa, pengine wakatupa majina ya sofaa na wakaona kama hayafai kuzungumziwa katika mimbar. Na wakati mambo haya yakikosewa, ndo hizo zinaa zinazoendelea mtaani, kama hamjui, ndo talaka na kusababisha watoto wanaokuwa bila ya baba ndo wamejaa mitaani, kwa sababu haya masala tunayaendea bila ya taaluma. Fakuna hadiqa, inatakiwa uwe mchambuzi sana pale unapowatafuta watu wa kuoa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuna baadhi ya vigezo ametuwekea na wanawachuoni wametuwekea, na miongoni mwazo inatakiwa kijana wa kiume ukihitaji kuoa, zingatia misingi mikuu mitatu. Usimuoe mwanamke kwa kigezo kimoja, utakuwa umefeli, na wengi ndio tumefanya hivyo, na wenyote mtakuwa mashahidi katika nitakayoyasema, na hapa mmepoteza sana. Mara nyingine hao asati mashekhe ambao wanatoa miongozo ya ndoa, kuna jambo wanaliona si la kutizama, ndo limesababisha watu wateketee, na wewe uliangalia hilo, ndo maana umeteketea, hukufanikiwa. Ukitaka kuoa lazima uangalie mambo makubwa matatu kwa mwanamke. Usiangalie kigezo kimoja, utafeli na utateseka. Katika haya mambo kuna a na ba na cha. Jambo la mwanzo limesimuliwa ndani ya Qur'ani. Allah asema fankihu ma taba lakum minan nisa wa in khiftum alla ta'dilu wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, katika suratu Nisa. Hiyo ndo jambo a, alafu kataeni kwamba dini haikusema fankihu ma taba lakum. Hilo ndo jambo ba, na hakuna udaruweshi katika hili. Mwenyezi Mungu anasema oweni mnaowapenda katika wanawake. Usitizame kigezo kimoja, vigezo ni vingi. Kuna tabia, kuna roho, yani imani au dini, utadayina. Lakini jambo la mwanzo kabisa inatakiwa umuoe mwanamke unayempenda. Hili ni jambo muhimu sana, na wengi katika nasaha tunazopewa unaambiwa mambo ya uzuri usiangalie, angalia imani. Hapa ndo tulipofeli. Nasaha hizi itabidi tuziangazie kwa upande wa pili. Mke wako wewe ulimuoa kwa vigezo vingapi? Na Mtume pia aliisherehesha aya hiyo akasema, tunkahul mar'a, anaolewa mwanamke liarba'in, kwa mambo hayo manne, miongoni mwayo asema lijimaliha, uzuri. Mkeo ni mzuri. Kwa nini umpate partner aliokuwa mzuri? Kwa sababu huyu wewe ndio utaishi naye. Akiingia sebleni unakutana naye, unamuona.
Akiingia jikoni kupika unakutana naye, ndo unaishi naye, na pengine tunahesabu hesabu za miaka 30 mpaka 40 mtakuwa pamoja, lazima awe mzuri kwako. Ukiingia ndani kulala, wallahi unakutana naye, unalala naye. Ukienda pale mezani fi maidati iftari, mnaenda kula, unakuta unakula naye. You can imagine ni mbaya sasa hukumpenda. Mara nyingine kushea mswaki unakuta unakutana naye. Mara nyingine unaingia uwani unakutana naye. Mara nyingine unaingia ndani ya shuka unalala unakutana naye. Na mara nyingine mkienda kwenye semina, kwenye shughuli msikitini pahala, ukikaa naye mbali watu wanakushangaa, kaa na mke wako. Hata huko kwenye hafalati, kwenye wanaambia nenda kakae naye. Sasa huyu lazima awe ni mzuri kweli kweli, ule uzuri ambao unaufili katika nafsi yako. Na katika uzuri wa mwanamke, kuna baadhi ya watu anampenda mwanamke kwa sababu ana maumbile mapana manene. Kama ndo nafsi yako inakutaka hivyo, hakikisha kwanza huyo umpate, kwa sababu sakan au utulivu ukimkosa, tusidanganyane, hautopatikana. Ukitoka nje ukimwona mwanamke mwenye maumbile unaoyataka wewe, unaanza kugeuza shingo, unatizama haya we tena, mara nyingine unaanza kumsindikiza. Hakuna utulivu na dhambi nyingi unazipata huku. Pointi, ulikuwa na haraka ya nini bro? Ulivalishwa miwani ambao hukuona mpaka unapelekwa kupewa chuma hicho. Mtu mmoja eti analalamika, ambia ustadhi, unasemaje? Da, kuna mwanamke bwana, mimi namuoa huyo mwanamke ni mcha Mungu sana, lakini za nini? Ah, hajanivutia, lakini ni mcha Mungu kweli kweli. Sasa wa nini kama hajakuvutia? Wewe unaona kuna masala madogo hapa. Wako baadhi ya wanaume, yeye mawazo yake na ugonjwa wake anamtaka mwanaume mweupe, mwanamke mweupe, sorry. Basi usithubutu kumtafuta mwanamke mweusi, mtafute mweupe. Ni sehemu ya dini, ni maagizo ya Rahmani jalla jalal, fankihu ma taba lakum. Wewe unapenda weupe, hao weusi tuachie sisi. Na kuna mwingine ugonjwa wake black, yule mwanamke mweusi yeye ndo roho yake inatua. Basi mtafute mweusi mpaka umpate. Na kuna mwingine anampenda mwanamke ambaye kifua chake ni kidogo, anapenda. Basi hakikisha umpate huyo huyo. Na mwingine ataka kifua kile ni kikubwa, naam. Na kuna mwingine roho yake inamuua, ataka wanawake wembamba, hataki wanawake wanene. Basi usitafute mwanamke mnene ukamtoa machozi, ukamsimanga, ukamnanga. Na wengi ndo tuko hivyo. Na kuna mwingine mnene kwake ni mtihani, ataka mwanamke mwembamba, hataki mwembamba, ataka mwanamke mnene. Nilishawahi kukutana na mtu akanambia, Sheikh, mimi bwana mwembamba mtihani, inshallah awe mnene hata mzee hata kikongwe, mimi namtaka kuliko binti mwari mwembamba. Zuyina linnazi hubu shahawati minan nisaa, tumeumbiwa sisi kuwapenda, na kila mmoja kuna mambo ambayo nafsi yake inapenda. Basi husus ikhtiyari zauja kwanza inaanzia hapo. Hakuna yale mambo, manake hichi ndio kiwe namba moja, alafu mambo ya dini na tabia yaje baadaye. Yuko mmoja alikuwa akipata tabu, anawasumbua watu. Jamani, nitafutieni mke wa kuoa. Sifa zako, nitaka mwanamke gani? Kwa mfano leo alinitembelea mtu ofisini kwangu, akanambia, shekhe bwana, nimekuja naomba unisaidie. Tabaan, wala simtuhumu kwa ukweli wake. Shekhe, shida yangu Nataka unisaidie mke wa pili. Kaambia maburuk, nataka kuongeza chuma cha pili. Ambia naam, nitakushukuru shekhe ukinisaidia. La mwanzo nikaambia utaka aweje? Akanambia bwana, nataka awe muomani kwa baba na mama. Si mnanielewa? Ndo mapenzi yake, wala halaumiwi. Usiogope kupointi wewe, hata kama unataka hurul aini, tia nia tu, innamal a'malu binniyat, pengine Allah atakupa. Usiogope, usimpimie Mwenyezi Mungu fadhila zake. Lakini kuna watu wanakasumba, ayo mwanamke mzuri, mimi nitaibiwa tu na umaskini huu, bora hata nimpate mbaya lile peke yangu. Kwa nini unakuwa na mawazo hayo? Faiza azamta fatawakkal ala Allah, weka azma, mtegemee Mwenyezi Mungu atakupa. Usiwe na mawazo maisha yanabadilika, wacha tu nifanye hivi. Kuwa mpana, kuwa mchambuzi. Hii ni fursa yako. Basi akasema nataka awe na sifa hizo, halafu vile vile asiwe mwembamba. Utafikiri kaumba yeye vile anavyonionyesha. Unaona ustadhi, awe hivi, akishakuwa hivi awe hivi. Ngambia ndio naona ndugu yangu. Haya, inshallah atapatikana huyu popote alipo. Angalia sasa mtu anavyojua, shekhe, nafsi yangu ndo itapoa kwa sababu naona faraidhu dini zote natekeleza, lakini kila nikimwona mwanamke mwenye shepu ya hivi naona imani yangu naiuza imani yangu, lazima nigeuke na mimi nimekwenda hija. Ameongea ukweli ndani yao, lakini wengi hatuna ukweli. Sasa mmoja akasema, jamani, nitafutieni, zawijuni, zawijuni, niozesheni. Mke gani unamtaka? Yoyote shekhe, hata awe chongo, lakini awe mcha Mungu. Ambia basi madarueshi ni wengi, inshallah utapata. Akapatiwa mwanamke mcha Mungu, kisa cha kweli. Walipofika ndani, yule bwana wanataka wale, mke wangu sasa njaa zinauma. Asema basi nenda dukani kanunue vitu, mimi nafanya dhikri. Subhanallah, sema inshallah. Akaleta vitu, haya tupike. Ambia uradi wangu wa asubuhi sijamaliza, kwa hiyo we pika, mimi nafanya dhikri. Ambia la ilaha illallah. Chakula kimeiva, haya njoo pakue. Ambia pakua wewe, bado sijamaliza Qur'ani yangu ya asubuhi, sikutaka mcha Mungu. Ikamalizwa Qur'ani, akaja kula. Basi toa vyombo. Ambia bado sijasali zile rakaa mbili, bado nilikuwa sijamaliza, na rakaa zangu mbili nilikuwa nimeziacha, nitaka nimalize pale na kufanya adhkar. Tandika kitanda, hakuna dua naomba, sijamaliza. Fanya hivi, leo nina muraja. Basi mke wangu njoo, ambia leo nina qiyamu laili leo. Si ulitaka mcha Mungu? Ndio ushampata. Anakuja msikitini anasema mimi niliomba mcha Mungu lakini sio design hii, huyu kazidi. Hii imekuwa too much, kila kitu anafanya ibada zake. Hilo ni muhimu sana la dini, lakini tusiongopeane, hasa sisi maustadhi. Maustadhi wanapenda kweli kukaa na wanawake, kwa sababu hivi kufanya adhkari, kumsalia Mtume, mashetani wanawaogopa watu wa dini. Kwa hiyo wanakuwa na asili ya matamanio katika miili yao. Adhkari kuna vitu vinazalisha, kwa hiyo mtu itakiwa awe na tib na mke mzuri ndani ili apate kutulizana naye. Kwa hiyo jambo la mwanzo, hakikisha umuoe mwanamke unayempenda. Na tukiambiana hapa, utakuta wanawake tuliowaoa hatukuwapenda. Umeoa kwa kigezo kimoja, hilo ni kosa. Kuna mtu kamuoa mwanamke kwa sababu ni msomi. Kuna mtu kamuoa mwanamke kwa sababu mwanamke huyu nasabu yake ni nzuri, lakini hakumpenda. Kuna mtu kamuoa mwanamke kwa sababu ana ilaka, ni mtoto wa ammi yake, kwa hiyo imebidi amuoe, lakini hana uzuri. Sasa kila akipita huku anaona makosa yake do, mpaka mara nyingine mtu anamrejelea mke wake, Hisia anatafuta mwanamke wa barabarani, kila akipita, kwa sababu kuna mwanamke anamkosha. So alimtaka mwanamke mnono mwenye shepu, huyu hana shepu, anamtukana. Kuna watu wana matusi mabaya kweli kweli. Mtu mmoja anamdharau mke wake, ambia ah, basi mimi nimeoa tu, lakini we inaonekana ulivyoumbwa kabla hujakauka ulikaa chini. Maneno ya fedhuli haya. Kwa nini unasema maneno haya? Nani alokuambia watu waliumbwa na udongo, kwa hiyo wasubiri kukauka? Maneno ya kifedhuli. Basi mara nyingine unakuwa unamliza mtoto wa mtu. Mwenyezi Mungu atupe nuru iliyotimia makaburini inshallah.